Msingi hivi sasa stadi za maisha zinahitajika sana katika jamii yetu. Tuna wajibu mkubwa sisi kama washiriki ambao tumepewa mafunzo haya katika kuhakikisha stadi za maisha zinawezeshwa, lakini tuweke mazingira mazuri kwa wale ambao tutashirikiana nao baada ya kuwa wamewezeshwa kupata mafunzo, ili tuweze kuhakikisha hizi stadi zinawafikia walengwa kwa ufanisi, kwa maana tufikie malengo. Tufikia malengo, basi tutajenga jamii ambayo inakuwa yenye maendeleo na jamii endelevu na jamii yenye heshima. Ni tatizo kubwa sana kama ambavyo tumeoneshwa na wawezeshaji. Changamoto hizi tunazo, eneo hili nalisimamia mimi kwa ukaribu, ninajua changamoto ambazo zinatukabili. Kwa kimsingi nimepewa nafasi ndogo ya kusema na kumkaribisha mkurugenzi na atakayetufungia mafunzo. Sina maneno mengi sana mazuri ambayo naweza nikaelezea kwa namna ambavyo mimi binafsi nimeipokea hii program, kwa sababu uhitaji upo mkubwa sana. Kwa hiyo niombe, tumepanga hii mipango kazi tuitekeleze, kwa sababu tutakuwa tunatoa msaada mkubwa sana kwa jamii yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana. Kiufupi tu CAMFED, ninawakaribisha sana wakati mwingine. Basi na sisi tunapokuwa tuna jambo la kuhusiana na hiki tulichoelekezwa, basi tuwe wepesi. Tunapohitajiwa taarifa tuwe wepesi, tunapotakiwa kutenda tutende. Maafisa elimu kata, nyinyi mna kati ya cross kwa msingi, kwa sekondari. Programu hii ni ya sekondari, lakini watoto wanaokwenda sekondari tunao sisi. Kama ni changamoto ziko kote kote. Kwa hiyo sisi sasa tuchukue hiki tulichokipata. Tuna mafunzo endelevu kwa walimu MEWAKA. Sisi ndio tunaongoza zile kata zetu na 33 katika mafunzo yale ya MEWAKA. Kwa hiyo kundi hili lililopata ni dogo, kwa maana walimu 60, lakini tuna kundi kubwa ambalo linategemea shule 184 ili waende kwenye zile shule zetu 60. Kwa hiyo mafunzo haya sasa tuyaingize katika mpango wa MEWAKA, tunaya cascade ili na walimu wale wa shule za msingi waweze kupata stadi za maisha, kuendelea kuwalinda watoto wetu, kuendelea kuwapa mafunzo mazuri ili wawe raia wema kwa nchi yao.
Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru. Biblia inasema kuna baraka kwenye kushukuru, si ndio? Mapokezi tuliyoyapata ni makubwa, ukizingatia kwamba ndio tunaanza na mradi. Sasa ukiona kwamba unaanza na mradi alafu wakuu pale juu wako positive, hata wewe mwenyewe unapata hamasa kwamba hiki kitu kinaenda kutokea. Kwa hiyo nishukuru sana serikali yetu katika ngazi ya halmashauri. Mapokeo ya mradi tumeyaona, mapokeo ya mradi ni makubwa, na tuna imani kwamba kwa nafasi zao wataenda kutusaidia hata sisi wa huku chini tuweze kutekeleza. Nishukuru sana idara ya elimu, pia tumeona ushirikiano kuanzia kwenye kuratibu mpaka kwenye kufanikisha hizi siku mbili tulizokuwa hapa. Mheshimiwa mkuu pale afisa elimu sekondari, tunashukuru sana. Bosi wangu hapa kaka Beatus, tunashukuru sana kwa uratibu wote uliofanyika. Lakini pia tushukuru pia sisi walimu, wakuu wa shule, waratibu wa elimu kata. Imagine tungefanya vyote hivi alafu msitokee, tungekuwa kuna cha kuongea kweli? Isingekuwepo, si ndio? Au ndio hiyo mnatokea kuja hapa watu 20 tu mkubwa. Pia tungeona wazi kwamba kule kwa walaji, wapokeaji na watendaji ili swala ni gumu, lakini kwa uwepo wenu umejaa kote, mpaka kuna wakati tunasema Jana wakati kidogo kuna jua jua, nilikuwa namwambia mkuu hapa, tunaweza tukafungua madirisha kidogo, usije ukuta watu wana suffocate, wanaogopa kusema kwa sababu wako na wakuu. Labda nikisema mimi kwamba tufungue madirisha itakuwa rahisi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini pia nishukuru ambao nimeongozana nao kwa ngazi ya serikali, najua ni mabosi zangu na wao inawezekana wangetaka kusema neno, lakini kuzunguka na kuacha shughuli zao wizarani, kuzunguka na shirika hivi, na bado tukitoka hapa tunaelekea sehemu nyingine na nyingine na nyingine almost mpaka end of June, sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini kikubwa niseme kwamba namshukuru dada Neema kuja kutupa experience. Tunasema ili ubadilishe tabia ya mtu, watu wengi wanafikiri inaanzia kichwani, si ndio? Kwamba nikikuelewesha, lakini mara nyingi kubadili tabia hasa kwenye mambo yanayohusu emotions, tabia, behavior change zile huwa zinaanzia moyoni. Moyo ukikubali, ukiridhia, si ndio eh? Automatically akili itakubali tu na yenyewe itaridhia na itatenda. Kwa hiyo naomba mfunue mioyo yenu ikubali na iridhie, nina hakika akili na nguvu vitatenda. Sawa eh? Ehe. Kwa hiyo tunashukuru sana, na mwisho wa siku niseme tuondoke na dhana kwamba huu sio mradi wa shirika. Shirika linaisaidia serikali kuweza kutimiza malengo yake ya kuhakikisha kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu, mtoto wa Kitanzania anaanza darasa la kwanza, anaenda kidato cha kwanza, anamaliza kidato cha nne, anamaliza kidato cha sita, na kwa bahati akipata bahati ya kufika elimu ya chuo kikuu, basi anaweza kufika. Lakini at least basic education form 1 mpaka form 6 watoto wote wafike, kusiwe na mdondoko. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, nawatakia kila la heri. I hope tutapata nafasi nyingine ya kurudi tena LUSHOTO.
Ndugu mkurugenzi wa miradi ya CAMFED, ndugu wawezeshaji wote kutoka CAMFED, ndugu washiriki wa semina hii au mafunzo haya ya stadi za maisha, habari za mchana.
Ni njema.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha mafunzo haya kufanyika na wawezeshaji wetu kuja na kupata sauti na kibali cha Mungu cha kuweza kutupa yale waliotupa. Haya yote yamewezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa. Ama sivyo, ndugu zangu? Baada ya kumshukuru Mungu, pia niwashukuru sasa CAMFED wenyewe kwa kuja hapa. Ndugu zangu mliohudhuria semina hii, CAMFED ninavyoifahamu imeanza miaka kadhaa, karibu miaka 19 iliyopita, lakini mlikuwa nyewe hamjaisikia wala hamjaona watu wa CAMFED. Kwa hiyo baada ya miaka 19 CAMFED wamefika LUSHOTO. Hili ni jambo la kushukuru na la kuona kwamba sisi tumebarikiwa na tumepata bahati hiyo. Naomba tuwapigie makofi kwa. Ndugu zangu, baada ya kuwashukuru ninyi, twende kwenye kitu ambacho wametuletea. Mafunzo haya stadi za maisha yanatarajiwa na wenzetu hapa kwamba yataleta mabadiliko katika halmashauri yetu na yataleta mabadiliko kwa wasichana, hasa wasichana ambao watakuwa wanashughulikiwa na wanapewa mafunzo haya ili waweze kubadilika na malengo yao yaweze kufikiwa. Iwapo sisi tutafanya bidii kubwa kwenye eneo lile la mwanzo, initial stages, hasa kwa kuwapata wawezeshaji wazuri, itakuwa ndio msingi wa kwanza kufanikiwa katika kazi hii ya CAMFED hapa. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba kila hatua mtakayokuwa mnaipitia ndio itakayokuwa inafanikisha kitu hicho. Wenzetu katika maeneo yote waliofanya katika zile stage za mwanzo za mafunzo, stage za kuwatafuta wawezeshaji na kufuatilia wanapofanya, ndiyo kilicholeta mafanikio ya mabadiliko katika maeneo ambayo CAMFED wamekwenda. Ndugu zangu, kupata miradi hii ni bahati. Kama tumechukua miaka 19 kuja kuipata, maana yake lazima tufanye kazi kubwa, na ninyi mnatakiwa mfanye kazi ya kizalendo. Kazi ya CAMFED sio shirika la kuja kutoa pesa au kutoa vitu mali, yani vitu vya kushika mkononi visible. Hapana, ni kuleta mabadiliko ya kifikra, na ninyi ndio mnatarajiwa kuleta mabadiliko haya kwa niaba ya viongozi wa halmashauri hii na kwa niaba ya wananchi, wazazi hawa watoto na watoto wenyewe. Tusiwaangushe CAMFED.
Ionekane wazi kwamba wamechagua mahali sahihi na patakapoleta mabadiliko na pawe mfano. Kama walichelewa basi kufika LUSHOTO, waseme da, kumbe tungeanza LUSHOTO. Jamani, si mnaweza kufanya mabadiliko? Basi mimi nafikiri ninyi muwathibitishie hawa watu wa CAMFED kwa vitendo vyenu, ili tutakapofika mwakani, tutakapoanza tuanze kwa moyo mkali kabisa na juhudi, ili tuweze kufanya mafanikio. Ndugu zangu, niseme halmashauri hii inataka mabadiliko na mabadiliko yatatokana na nini? Niwapongeze sana CAMFED kwa kuja. Ndugu zangu, ninyi ambao mmepata mafunzo, mtambue kabisa halmashauri inahitaji mabadiliko, watoto wanahitaji wabadilike, na mwishoni taifa letu lipate mabadiliko na hatimaye lipate maendeleo. Baada ya kusema hayo, niseme kabisa kwamba mimi nina imani kwamba kitu kinachopitia kwa watu ambao wamepata ualimu, wamepata dozi ya ualimu, maafisa elimu kata, wakuu wa shule na walimu wa nasaha, hawa hakitaweza kukwama. Tumefanya miradi mingi sana ya kutumia maguvu, tutashindwa hii miradi ya kutumia akili? Jamani, tutashindwa? Hatuwezi kushindwa. Kwa hiyo mimi natarajia kabisa kwamba mtafanya kitu kizuri na hatimaye viongozi wote waliofika hapa, hasa mkuu wa wilaya, naye atapata faraja kwa kupata matokeo yaliyo sahihi na matokeo hayo yatatambulika katika nchi yetu. Baada ya kusema haya, basi niseme kabisa kwamba semina hii ya stadi za maisha kwa watoto ambayo itaanza, matokeo yake yataanza kufanyika kuanzia Januari mwaka kesho, ambayo imewahusisha viongozi, walimu, wakuu wa shule, afisa elimu kata na walimu wa nasaha pamoja na maafisa kutoka wilayani. Leo hii tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024 imefungwa rasmi. Asanteni kwa.